Watu wenyewe wa Yanga walikuwa wanatamani kuwa na mtu kama mimi. Kwa hiyo nilivyokwenda Simba akasema, yule wa kwetu, yule mwenzetu. Ni kwa sababu
Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikualika tena mwanamichezo, karibu nikujuze taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kutufikia mezani kwetu kwa siku hii ya leo, lakini nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe alafu umeigusa alama ya kengele ili kuhakikisha kwamba unakuwa na sehemu ya familia ya Zoomer Online TV. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye umeweza kuweka comment yako, na mimi moja kwa moja nitakuwa nasoma comment yako wewe mdau wa Zoomer Online TV. Lakini pia wewe ambaye hujafanya hivyo, basi hakikisha unaweka comment yako na mimi nitakuwa naisoma. Lakini pia wewe ambaye hujasubscribe, hakikisha unabonyeza neno subscribe alafu unaigusa alama ya kengele, unakuwa kwanza na unajiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Karibu sana, na sasa nikujuze taarifa mbalimbali ambazo nimeweza kukusogezea kwa karibu zaidi, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na ishu nzima ya michuano ya CAF ambayo inaendelea kwa sasa, huku timu tatu zikiwakilisha Tanzania ama zikiwakilisha taifa la Tanzania, ikiwemo Azam FC, lakini pia ikiwemo klabu ya Young Africans pamoja na Simba Sports Club, ambapo Simba itashuka dimbani Jumapili kwa Mkapa kwa ajili ya kumalizia kile kiporo ambacho ilikwisha kukianza pale Angola dhidi ya De Agosto. Lakini kwa upande wa Young Africans wao watamenyana siku hiyo hiyo ya Jumapili wakishuka pale Al Hilal ya Sudani baada ya kuweza kutoa sare ya bao 1-1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa leo msemaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi alipokuwa akihojiwa na kituo kimoja cha redio aliweza kufunguka baadhi ya mambo ambayo yanaihusu klabu ya Wekundu Msimbazi, lakini pia aliweza kuwazungumzia kidogo wachezaji wa klabu ya Young Africans, na pia aliweza kuweka sawa kuhusiana na ishu nzima ya yeye kuajiriwa na klabu ya Simba, ili hali wadau wengi wa soka wamekuwa wakimhusisha na klabu ya Young Africans, na pia ameweza kuizungumzia ishu nzima ya mlete mzungu ama mchezaji Dejan Jojovic ambaye aliweza kuondoka katika klabu ya Wekundu Msimbazi bila kutoa taarifa kamili. Leo ameweza kuweka wazi ni kitu gani ambacho kiliweza kumuondoa Dejan Jojovic katika klabu hiyo ya Simba Sports Club pale walipokuwa Zanzibari. Huyu hapa Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya Wekundu Msimbazi, akizungumzia ishu nzima ya mashabiki wa klabu ya Yanga ambao kwa sasa wameonekana kuwa na taharuki baada ya klabu yao kuweza kupoteza ama kuweza kutoa sare ya bao 1-1 dhidi ya Al Hilal, na kelele zimekuwa nyingi mitandaoni, mashabiki wakilalamika. Ameweza kuwazungumzia mashabiki hao, lakini pia ameweza kuzungumzia maandalizi ambayo klabu ya Wekundu Msimbazi imekuwa ikiyafanya mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba wanafuzu michuano ya Afrika. Huyu hapa akihojiwa na kituo kimoja cha redio.
Kwanza kuna vitu viwili. Cha kwanza, mfamaji haishi kutapatapa. Mashabiki wa Yanga ni wanatapatapa hivi sasa, na ndio maana wanalaumu kila kitu, hawajui washike wapi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Simba tumewekeza kwenye ubora. Ukimsikiliza Mohamed Dewji, mwekezaji wa Simba, ndoto yake ni kuifanya Simba kuwa tishio Afrika. Leo muulize mwekezaji mwingine yoyote katika vilabu hivi vya soka la Tanzania, ndoto yake ni nini? Kwa hiyo Simba tunaishi ndoto ya mwekezaji wetu. Ndoto yake ni kuifanya Simba kuwa tishio Afrika. Kwa hiyo kila anayeajiriwa Simba anaajiriwa kwa ajili ya kuja kutimiza ndoto ya kuifanya Simba kuwa tishio Afrika. Kwa hiyo tumefanikiwa hapo. Lakini tunaishi kwenye hizo ndoto na tunafanya maandalizi kuendana na hiyo ndoto. Msimu huu Simba tulienda kwa kambi Misri kujiandaa kwenye pre-season. Wenzetu wakajifungia zao Kimbiji kule, tukacheza mechi kule, tukafungwa na kina Ismailia, tukatoka sare sijui na nini na kina Haras El Hadud. Yote hayo yalikuwa ni maandalizi dhidi ya mashindano ya kimataifa. Hatukwenda Misri kujiandaa na Mtibwa, kujiandaa na Prison wala kujiandaa na Yanga. Tulikwenda huko kujiandaa na michuano ya kimataifa. Tukarudi hapa, tukakaa kidogo, tukaenda Sudan, tukacheza na Asante Kotoko, tukacheza na Al Hilal, tukarejea hapa. Matokeo yake yanaonekana, Simba anakwenda group stage. Sasa watu wamejificha, wanacheza leo sijui na Combine ya wavuvi, kesho wanacheza sijui na nani na Kimbiji All Stars.
Kesho kutwa wanacheza na Kibada sijui kitu gani, alafu unakuja kwenye michuano ya kimataifa unapigiwa mpira mkubwa nyumbani kwako, unakuja kusema Simba wanajua kutumia home advantage. Wakati sisi tunahangaika huko Sudan, huko Misri, nyie mlikuwa mnafanya nini? Kwa hiyo Simba tumewekeza kwenye ubora na tunachokipata tunapata kutokana na ubora wetu. Unasema home advantage. Haya, Malawi tumempiga kwao goli 2. Angola tumempiga mtu goli 3. Home advantage iko wapi? Ni ubora tuliokuwa nao. Hata wachezaji ambao tunawasajili unamwambia ndoto ya klabu ya Simba ni 1 2 3.
Hata hivyo, msemaji huyo wa klabu ya Simba alipohojiwa kuhusiana na wachezaji ambao anawakubali zaidi katika kikosi cha Yanga Africans aliweza kuwataja, lakini pia aliweza kumtaja Mayele ama Fiston Kalala Mayele, mfungaji huyo ambaye ameonekana kung'ara zaidi katika ligi ya nyumbani, lakini pia ameonekana kung'ara katika michuano ya Afrika, na aliweza kuzungumza hivi kuhusiana na wachezaji hao wawili.
Kusema ukweli wa Mungu, mchezaji ambaye ananivutia sana Simba na Yanga ni Khalid Aucho. Ni mchezaji ambaye nampenda na navutiwa na namna ambavyo anacheza.
Mzalendo wa kweli.
Dokta ule unampa pasi mbovu anakupa pasi nzuri.
Mzalendo wa kweli. Na sisi hatutakuacha kinyonge leo siku ya kuzaliwa.
Sasa mbona wewe ulitaja Mayele?
Ah, nimwambia au
Kwa sababu ndio
Hapana, Aucho.
Yes, alikuwa mshawishi
Mayele.
Wewe Mayele hakuvutii kabisa.
mzalendo.
Eh?
Hakuvutii kabisa.
Si umetaja mmoja?
Ah, mmoja. Labda ili ukiliangalia ni jingine.
Labda unge
Yaani yeye
yeye kamtaja kwake ambaye anamvutia.
anayemvutia yule katika mchezaji asio kuvutia ni nani?
Yeah.
Asenivutia Yanga. Anivutia kwa sababu anatudhuru, si ndio?
Ndio.
Ni Mayele.
Kiboko yenu.
Ahmed Ally alipoulizwa kuhusiana na ishu nzima ya kupata kazi ama kuwa msemaji wa klabu ya Simba, aliweza kuzungumza kwamba klabu hiyo ni klabu ambayo amekuwa akifuatilia ama akiipenda tokea ndani, lakini amesema kwamba hakuwahi kufikiri kabisa kufanya kazi ama kuitumikia klabu ya Yanga, ingawa wao wamekuwa wakimhusisha mara kadhaa na klabu hiyo, huku akitaja Azam kwamba huenda kama asingekuwa Simba basi labda angekuwa pale Azam.
Kwa hiyo mwanzoni haikuwahi kuwa fikra yangu kwamba ningeweza kuja kufanya kazi kwenye hizi taasisi za kimpira.
Na nani yako ilikuwa ni kwa Simba tu? Matarajio yako kwa nafasi kama hiyo, au ilikuwa hata kwa klabu yoyote, hata ungeenda Yanga, Azam?
Azam labda kwa sababu tayari nimeshawahi kuajiriwa nao, lakini Yanga haijawahi kuwa kwenye fikra zangu. Simba ingewezekana kwa sababu ni timu ya nyumbani.
Kwa hiyo Simba ni damu toka kuzaliwa.
Yes, tangu kuzaliwa.
Kwa zile fununu zilikuwa wanakushabihisha bwana uliwahi kuwa upande hivi, ni za uongo.
Ni za uongo, ni za uongo, hazina uhalisia, na ni kwa sababu watu wenyewe wa Yanga walikuwa wanatamani kuwa na mtu kama mimi. Kwa hiyo nilivyokwenda Simba akasema, yule wa kwetu, yule mwenzetu. Ni kwa sababu kama ningekuwa ni mtu wa hovyo hovyo wangesema yule ni Simba tangu zamani.
Usta, mimi natamani kujua kitu kingine.
Kwa hiyo kwa Simba ulikuwa unatamani kwa sababu ni timu ambayo ndio chimbuko lako.
Timu ya nyumbani.
Azam ingewezekana kwa sababu ulikuwa mfanyakazi
Nilikuwa
Shafanya nao kazi
kule.
mfanya kazi ya.
Azam ulikuwa unafanya kipindi cha sports kule.
Yes.
Okay.
Na kule manake wanaweza kukuhamishia bana, nenda kafanya kazi kwenye klabu kwa sababu ni mwamvuli ni ule ule mmoja.
kwenye klabu.
Kwa maana hiyo sasa unanirudisha nyuma Ahmed, napata tabu kidogo kwenye nafasi yako ya utangazaji ukiwa Azam. Kama kweli ulikuwa unaitendea haki Yanga pale ambapo inafika unatakiwa kuielezea chanya Yanga, kwa sababu ndani ya mapenzi yako ulikuwa sio humo kabisa.
Na ndio maana waliibuka na wenyewe wakasema yule ni mwenzetu. Na mpaka leo wakikutana nao wanasema wewe huko umeenda kutafuta riziki tu, lakini wewe ni mwenzetu kwa sababu
Ishu nzima ya Dejan Jojovic ni kama imenyamaziwa, lakini msemaji huyu wa klabu ya Wekundu Msimbazi ameweza kubainisha wazi kwamba tayari kesi imekwisha kufunguliwa dhidi ya mchezaji huyu Dejan Jojovic kwa kushindwa kuweza kutumikia ama kuyatumikia makubaliano ambayo walikubaliana katika mkataba, na hapa Ahmed Ally ameweza kubainisha wazi wazi.
ya kwa hivi sasa Dejan aka Mnette Mzungu ameshaondoka, amerejea kwao.
No.
Lakini sisi kama Simba bado tunaendelea na hili shauri kwa mamlaka husika kwa ajili ya kutafuta haki zaidi. Sisi tunaamini ya kwamba hajatutendea haki kwenye uvunjaji wa kimkataba. Kwa hiyo kama yeye amekosea na ziko mamlaka za juu za kuweza Kutatua huu mgogoro manake lazima mwelekeo. Kwa hiyo sisi tumekwenda kwenye mamlaka za juu tukipeleka ushahidi wetu kwamba mchezaji ametukosea, hakustahili kuvunja mkataba kwa namna ambavyo amevunja mkataba na vielelezo vyote ambavyo analalamikia yeye kwamba hakutendewa kwenye mkataba tumewasilisha. Wakati huu tunasubiri mamlaka husika ziamue kipi ni sahihi ili kila mmoja apate haki yake.
Na nyinyi mliona kwenye mtandao kama tulivyoona sisi?
Tuliona, though hatukutegemea, kwa sababu tukiwa kambini Zanzibar alimfuata meneja akamwambia kwamba nitafutie usafiri, nataka kuondoka. Meneja akamwambia unaondoka kwa nini wakati kesho tuna mchezo? Kama una chochote subiri kesho tunaondoka. No, sio kesho, leo yani. Yani ile siku tulikuwa tuna mchezo. Tunacheza leo, kesho tunaondoka. Kwa hiyo kama kuna chochote subiri kesho tunaondoka. Akaambia hapana, siwezi kubaki, wewe nitafutie usafiri. Kama huwezi nitatafuta usafiri mimi mwenyewe. Basi meneja akatafuta usafiri na yeye mwenyewe akaandika kwenye grupu la wachezaji kwamba jamani, mimi naondoka, anahitaji kuja kuagana mimi aje. Kwa hiyo wachezaji wakatoka nyumbani wakaja wakamwaga. Basi baada ya muda huyo akaondoka.
No.
Yes, hatujakaa vizuri ndo tunaona kwenye mtandao wa kijamii kwamba nimeondoka kwa sababu klabu imevunja mkataba na vitu kama hivyo. Basi kwa baada hapo sasa na sisi tukaanza kuwasiliana na wawakilishi wake, na baada hapo tumefaili malalamiko katika mamlaka husika ili Simba tupate haki yetu.
Kwa mzungu kaleta Uswahili.
Mzungu
Au labda kuna jambo mmemfanyia. Kuna yani kulitokea sintofahamu baina yenu na yeye.
Inawezekana, lakini linapotokea jambo lolote njia sahihi ni kuzungumza. Yes. Yeye angesema bwana kuna umoja mbili tatu, inakuwaje? Tumwambie bwana hayawezekani, inawezekana baada ya muda gani, maisha yaendelee, kwa sababu mkataba wake ni ya miaka 3. Alafu umeutumikia siku 50 tu, unasema kuna vitu havijaenda sawa. Maana yake ni kwamba hujatutendea haki sisi ambayo tulikuamini tukakupa mkataba wa miaka 3.
Miaka mitatu.
Na ndani ya siku chache tu umeshaona hakuna kinachowezekana ukavunja mkataba.
Yes, hii ni Zoomer Online TV. Kuombe sana wewe mtazamaji wa Zoomer Online TV ambaye sijasoma komenti yako, naomba nisome komenti yako kwenye habari yetu inayofuata kutokana na kutokuwa na nafasi ya kutosha hapa, lakini nikushukuru sana kwa komenti yako na nikuhakikishie na nikuthibitishie kabisa nitasoma komenti yako, usijali. Cha msingi endelea kufuatilia Zoomer Online TV. Lakini pia ni kusisitize tu wewe ambaye hujasubscribe, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe alafu unaigusa alama ya kengele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunakuwa tunakuletea kila zinapojiri. Tafadhali jiunganishe na familia hii kubwa, tafadhali weka maoni yako pia, tutakuwa tunayafanyia kazi moja kwa moja kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Kwa sasa nikutakie tu wakati ulio mwema na wakati ulio mtulivu.